69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Master Kodi, shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans. Master, uko vizuri?
Niambie. Kama kawaida.
Uko sawa sawa?
Niko fresh kabisa.
What a player umewaona?
What a player nimewaona. What a player ambao kiukweli kabisa ni watu ambao wamekuja kuharibu mfumo mzima wa ile tukio. Yani watu walitarajia kwamba what a player tutakuja na wachezaji wazuri akina Claude Mugisha, maybe akina Faisal au wachezaji kidogo wenye thamani kwamba yes, sisi mashabiki wa Yanga tungeenjoy kuwaona, lakini anakuja kutambulisha wachezaji ambao wastaafu, mafundi vinyozi wako kwao na nini. Kiukweli kabisa ile imetukata maini na tunaogopa kabisa mechi ya tarehe 12 itakuwaje na wenzetu Simba ambao wako serious kwenye usajili. Yeah.
Inawaogopesha?
Inatuogopesha kwa sababu ukiangalia namna ambavyo tunafanya usajili msimu huu, usajili hauridhishi hata kidogo. Yaani hakuna mchezaji hata mmoja ambaye unaweza kusema yes, huyu anaweza kaanza na akaleta kitu kizuri kwenye kile kikosi chetu. Wachezaji wote waliosajiliwa wote mpaka sasa hivi kama ni 7 kama ni 8, wote yani level yao ni ndogo sana sana, ambayo huwezi kuweza kuziwia au huwezi kwenda kupita kwenye ule ukuta wa Simba Sports Club. Ukiangalia Simba namna walivyosajili vizuri wale mabeki, walivyosajili vizuri mawinga, yule Dumbia wa katikati pale ambayo wanamuita Victor Osimhen, yani ni timu fulani hivi ambayo inaogopesha tukicheza nao wale jamaa kiukweli. Hata hii mechi ya kesho kutwa tarehe 12 na wasiwasi tukafunga goli 15 mpaka goli 10 au ngapi?
Goli 15.
Goli 15 mpaka 10.
Ah, Master Kodi tafadhali bwana.
Sasa angalia Mwanaisha, angalia yule beki, yule winga wao mmoja wa South Africa yule Kaleste yule Makigwala, yule mwamba anajua mpira.
Karesto.
Yule kama beki watamuweka Kibwana Shomari mpaka dakika 20 watakuwa wanaongoza goli 3 au 2 mpaka dakika 20. Kwa hiyo naona kabisa hii mechi kiukweli kabisa, yani na ubaya zaidi ile mechi ambayo tunapoenda kuchezea pale pale, hapana nyumba ya maajabu, hapana nyumba jeupe. Mechi inachezewa hapo, umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu mno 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 kuweza kuhandle pressure ya wachezaji wa Simba msimu huu, kwa sababu wenzetu wako very serious, wanasajili wachezaji wazuri, wachezaji ambao hawahitaji kukaa kwenye benchi kwamba labda kuwasikilizia wazoeane, wachezaji ambao ukishamsajili moja kwa moja anakuwa na fiti kwenye kikosi na anakupa kitu kizuri ambacho mashabiki wengi wa mpira wanakitarajia kukiona kwenye mpira. Kwa hiyo inampa mashaka kiukweli.
Siku ya jana tuliweza kumsikia kocha Julio bwana akijiweka wazi kwamba yeye ni shabiki wa Simba na amewataka mashabiki wa Simba pamoja na viongozi msimu huu wahakikishe wanachukua kombe.
Yeah, of course ni mtu ambaye amenyoka, ni mtu wa mpira na hata makocha wengine wakizungumza ukweli wao sio dhambi. Yaani ukatazi kuwa shabiki wa timu fulani. Sema unakatazwa kuonesha ile kama umeajiriwa kwenye timu fulani ukaonesha timu hiyo ndio haitakiwi, lakini kama sababu si binadamu wana mapenzi pia haikatazwi. Kwa hiyo pia mimi wachoshauri nimekielewa sana Julio kwamba Simba wahakikishe wanakuwa na umoja kama ilivyokuwa timu yetu sisi Yanga, wacheze vizuri ili waweze kupata ubingwa msimu, kwa sababu sio jambo zuri eti Yanga inachukua ubingwa mara 6 mfululizo wakati huo kuna timu nzuri zaidi ya Yanga inakosa ubingwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo ameshauri kitu kizuri na wakifanyie kazi, na imani wakimtegea sikio Julio, timu yao itafika mbali zaidi na itakuwa tishio barani Afrika.
Simba juzi ilicheza mchezo wake wa kwanza na wawazi kule katika michuano ile ya Kagame. Watu wengi wameondoka na Osimhen, Victor Osimhen, Ibrahim Dumbia, namna ambavyo alivyokuwa anacheza na vile ambavyo alivyokuwa anakosa mabao. Watu wakisema kwamba bwana pale Simba.
Kakosa bao moja tu la wazi na ameingia dakika chache mno, kaingia dakika 82 au 80. Kwa hiyo dakika 80, dakika 82 Kwa kama dakika 82 unacheza dakika 8 unategemea ufunge magoli. Na ukiangalia mfumo ambao walikuwa wanacheza nao wale Mogadishu, wale wote walikuwa wamekaa ule mstari wa katikati nyuma, wote walikuwa wamegeuka mabeki. Na yule Victor Osimhen ambaye ni Ibrahim Dumbia walikuwa nakabwa na mabeki wanne wanne. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuscore goli kwenye ile mechi. Lakini uzuri wa forward sio tu kufunga goli peke yake. Uzuri wa forward ni kuweza kujiposition, ni kuweza kuangalia namna ya kupokea mali, kuweza kujua namna ya kupiga, kutoa pasi, yani vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu yule jamaa. Yule ni mtu mmoja hivi wa mpira sana ambaye kiukweli kabisa itachukua muda mrefu mno kuweza kupata mbadala wa yule, lakini sababu yule mpira anaujua na Simba wamehaswa sana kupata saini yake kwa sababu ni mtu ambaye tayari alikuwa anafanya makubwa kwa alikotokea.
Kwa hiyo pale Simba wamepata mali.
Oya, yule ni mtu, yani yule ni mtu, yule pale yule umemwona yule. Yule hata mechi za kimataifa, yule anaenda kutisha sana na anaenda kufunga sana. Yani yule sio tu sisi Yanga, yule atawafunga mpaka Kaizer Chiefs atawafunga mpaka ASEC Mimosas, National High. Timu yoyote itakayojipendekeza kucheza na Simba msimu huu ni lazima jamaa atascore. Ya jamaa anajua mpira. Mimi
Kwa hiyo Doumbia ni balaa jipya mjini.
yule jamaa ni hatari mno mno mno.
Watu wanaombeza.
Watu wanambeza tu kwenye mdomo wao, lakini kwenye akili yao, kwenye moyo wao na kwenye akili zao wanatambua kabisa uzuri wa yule mtu, wanajua ni namna gani anajua kufunga, wanajua ni namna gani ni mtu hatari sana akiwa kwenye nyavu. Kwa hiyo tujipangeni kabisa. Ndio maana nikasema mwanzo kabisa tujipange klabu ya Yanga, tusajili mabeki wazuri. Hawa mabeki wetu hawa ambao kidogo umri wao umeendaenda sana hawa. Hawa ni ngumu sana kuweza kubato na ile forward, zile forward zote au ile safu ya ushambuliaji ya Simba. Ni ngumu sana kuwazuia wale watu.
Ni ngumu sana kwa
Ni ngumu sana kuwazuia kutokana na mfumo wao, namna walivyosajili na uchu waliokuwa nao. Hawajachukua ubingwa karibia misimu minne au mitano sasa hivi. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuwazuia wale eti wasiweze kufunga kwenye hizi timu ndogo ndogo kama sisi Yanga na vitu vingine.
watu hivi sasa katika timu yako Master Code wapo katika kampeni kuelekea katika ule uchaguzi mkuu.
Tupo kwenye uchaguzi mkuu, lakini mimi nadhani kuna mjumbe mmoja nilimsikiliza alisema kwamba kama akibahatika yule amepita akawa mjumbe wa bodi sio ni nini huko kwenye klabu yetu ya Yanga, cha kwanza ambacho ataenda kukifanyia kazi ni kuwapunguza my friends ambao hawana impact kwenye klabu yetu. Hiyo pia mimi namuunga mkono kwa sababu kuna my friends wengi sana ambao klabu yetu kwetu pale kazi yao wao ni kusifia watu, hawasifii klabu, unaelewa. Hata kama klabu inafanya kitu kibaya wao wanakuwa wanalizika tu kwa sababu wao maslahi yao ni kumsifia mtu. Wale hatakiwi kwenye klabu yetu. Klabu yetu inatakiwa iwe na watu ambao wana mchango mkubwa ambao unaweza ukaleta tija mzuri kwenye maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania na Yanga kwa ujumla. Lakini yani sio tu unakaa tu pale unamsifia mtu mmoja mara hivi mara hivi na hivi hivi na hivi, yani kazi yao ni kumsifia mtu. Kwa hiyo kwenye uchaguzi hawa watakaopita, cha kwanza kabisa wapunguze hao influencer wao ambao kazi yao ni kutetea tumbo lao, alafu wabaki watu ambao wanaipenda Yanga yao kiukweli kweli. Yanga iende ifike viral zaidi, ifike walau hata kwenye level za Simba kwenye mashindano makubwa ya kimataifa, na iweze kufanya isajili vizuri kiufupi kuliko hawa watu ambao tunasajili tunakoteza wachezaji wa bei za jioni.
Master Code, unaiona wapi Young Africans kimataifa msimu huu?
Safari hii hapa sidhani kama tutafika kwenye hatua ya makundi. Sidhani kama tutafika hatua ya makundi kwa sababu safari hii mashindano ya kimataifa ni magumu sana. Ukiangalia watu wako serious, wametolewa mpaka National High wanaenda kushiriki shirikisho. Timu ambazo zimebaki zile hazichekeshi yani. Kwa hiyo kwa hawa wasajili, usajili uliofanya msimu huu, usajili wa wachezaji wadogo wadogo akina Chuga, sio akina nani, hawa madogo hawa hawana ile energy, hawana ule uzoefu, hawana ile pressure kwamba wanaweza akahendo unavyocheza maybe na Kaizer Chiefs au na Mamelodi au labda umepangiwa na timu yote ya Uarabuni. Ni ngumu sana kuweza kupenya kwenye hizo engo kwa sababu bado hawajazoea ile pressure ya timu kubwa na bado hawana ule uzoefu. Sasa naona kabisa safari hii yani hamna labda tumejitahidi sana ni hatua ya makundi, lakini naona kabisa tunatolewa mapema safari hii.
Young Africans afiki
Hatufiki hatua ya makundi, yani kuko mwanzoni kabisa, primary wanaitaga hatua za awali kabisa huku, yani tukiingiza tu mguu mara moja hivi hapo hapo chali tunaacha ndala, wenzetu wale wanasonga mbele.
hatua za awali.
Yeah, of course.
Unaona nini Master Code?
Usajili sijakata tamaa, mpira ni mchezo wa wazi.
Mbona mmeanza kukata tamaa mapema?
Kwa hiyo naangalia namna ambavyo usajili unavyofanyika, ubora wa wachezaji na umuhimu ambao utaenda kuonekana wakati mpira unachezwa. Sasa uweze kunisajilia mchezaji ambaye hana uzoefu, alafu nataka uende ukakompete naye mchezaji wa Simba ambaye ni mzoefu kama akina Kelvin Nashon wale, mzoefu kama akina Clatous Chota Chama, wazoefu kama akina Elie Mpanzu, wachezaji ambao tayari wana kitu kwenye akili yao, wana kitu kwenye miguu yao, wana kitu kila sehemu ya mwili wao. Kwa hiyo unaletea wachezaji wadogo ambao hawana kabisa, hawana chochote cha ziada ambacho kitaweza kukupa matokeo mazuri kwenye mpira.
Libasse Gueye amerejea bwana.
Na hapo ndo lawama zimezidi hapo, kwa sababu Libasse Gueye ni miongoni mwa watu hatari sana. Kama unakumbuka mwaka jana vile namna ambavyo beki wetu wa pembeni Mohamed Hussein alivyokuwa anateseka na Libasse Gueye, anavyochukuliwa, anakimbizwa, anapimwa umri. Hasa vile wameongezwa na watu wengine kama Libasse Gueye. Yani mara tatu Libasse Gueye amekuja yule Karesto, amekuja winga mwingine yule, kuna Elie Mpanzu, kuna Oula, kuna wachezaji kibao ambao wanacheza nafasi za pembeni ambao moto wao ni wa kuotea mbali. Kwa hiyo mimi naona kabisa hapa kuna la kujifunza kwa watu wa Simba, na inatakiwa tufanye kazi ngumu sana ili tuweze kuweza kukompete nao Simba, kwa sababu tayari wana wachezaji wazuri ambao wanahitaji Wanahitaji makombe mengi, wana uchu na mafundi kweli kweli yani. Yeah.
Shukrani sana Master.
Asante sana.